Kuwa na mahusiano na mtu maarufu mwenzako inakuja na challenges nyingi sana. Nyie mnawezaje kumaintain mahusiano yenu?
Kama ukishalijua, unajua kuna tatizo ni kutolijua tatizo. Ila ukilijua tatizo afu ukajua namna ya kuishi nalo, pengine linaweza lisiwe tatizo. Mfano mdogo tu, miaka ya nyuma si tulipata, kuna show yetu tulifanya club moja hivi, ilikuwa ina happen sana. Siku tunafanya ile show ilikuwa inahusiana na masuala ya Valentine's na nini na nini na nini. Tukiwa jukwaani, akaja binti, vitu alivyokuwa anavifanya pale jukwaani kama sio vitu ambavyo mlivijadili we na mwenzio nyumbani, show inakuwa inaishia pale.
Kwa kweli vita inaanza.
Ila yani ni kama kitu kinatokea afu tunatazamana wenyewe tunacheka. Why? Ni kitu tulikidiscuss nyumbani kwamba mi najua tunaweza tukawa tuna perform pale, likatokea tu limjamaa huko, sio kwamba alijui we ni mtu wangu, litafanya makusudi tu, afu sometimes watu wanatakaga waone reaction yako.
Na mlitegemea inaweza ikatokea. Basi tukaamua. Yeah, mtafanya nini?
Ehe, wewe utafanyaje? Ukumbuke haimharibii yeye, inakuharibia wewe.
Okay. Yeah, for real.
Kwa hiyo professionalism inaletwaga na vitu vingi ikiwemo how unaweza kuhandle situations kama hizo.
Kureact pia.
Kwa hiyo kaja binti amefanya vitu vya ajabu sana, na unajua wakati mwingine jambo linaweza likatokea pap pap pap, hata kama kuna mlinzi pale unakuta yeye mwenyewe kashangaa tu, yani katoa macho ehe.
Yeah, for real. Kwa muda mchache. Kafikaje juu? Yeah.
Kwa hiyo ndio unakuta mwenzangu aliteleza maneno, alianza kuponyoka kwenye wimbo, lakini ni kitu tulishakijadili kwamba kitatokea.
Okay. Okay.
Huo ni mfano. Hivi ni vitu vipo. Changamoto nyingine, mfano Witness ni rapper ama singer.
Yeah.
Kuna hii kasumba watu wa hip hop huwa sometimes hawakolei tu watu wanatuita wabanapua. So when it comes to hilo jambo, unakutana na wengine ni mashabiki wa Witness wale wa hip hop, alafu wanakwambia au kama anakuwa na ubisho huyu namna gani?
Ehe. Yani alikosa ma hip hop wenzie.
Kwa hiyo hawanikubali tu yani, na milo nalijua kwamba kuna mashabiki wa Witness hawawezi kunikubali hata nifanyeje.
Okay. Wawiti hawakubali.